Hii bado ndo ukuta wa kanisa la Wakatoliki, ili makao makuu ya Wakatoliki St. Joseph kama unavyoona hapa mbele hapa. Hii ni ofisi za kampuni nyingine za kupeleka watu Zanzibar pia. Hizi ni ofisi kama kwa Bakhresa pale. Kwa nyuma pale ni kwa Bakhresa nilivyoonyesha, jamaa anakojoa kama unavyomuona huyo. Jamaa anakojoa huyo. Hii pia ni ofisi za kukata tiketi ya kwenda Zanzibar. Zanzibar Ferry wanajiita Zanzibar Fast Ferry wanajiita wa jamaa. Ni sehemu ambayo iko very busy. Yaani ukija hapa mchana ni busy sana yani. Yaani ni busy, watalii nini wanapanda boti hapo wanaenda Zanzibar. Kwa hiyo kipande hichi ni busy sana. Busy sana yani. Kwa mbele huku tunakuelekea ndo ilikuwa inaitwa posta ya zamani. Yeah. Kuanzia hapa mbele hapa panaitwa posta ya zamani. Sababu posta mpya iko kwa mbele kule. Ngoja tuvuke kwanza tuone bahari. Ya, ngoja tuvuke upande wa pili tuione bahari vizuri, maana hiyo ndio bahari hiyo kama unavyoiona. Yeah. Yeah. Kama unavyoona barabara hii ya lami ndio ya magari ya kawaida. Barabara hii ya zege ndio ya mwendokasi. Concrete road ni for mwendokasi. Kama unavyoona nyeupe na hii nyingine nyeusi. Hichi ni kituo kingine cha mwendokasi ambapo watu wanakata tiketi wanaingia. Viko katikati ya barabara hivi vituo. Kwa hiyo all over, hata Morogoro Road tuje ukipita utaviona. Barabara hii ndo bahari ya Hindi, Ocean, Indian Ocean ndo hii bana, bahari ya Hindi kama mnavyoiona. Ya, wameweka uzio hiyo kwa sababu watu wanachafua chafua, watu wanakunya kunya sana huko pembeni, maana wakazuia hiyo, wakaweka uzio, mateja wanaingia huko wanakunya kunya sana. Ndio maana uzio ukawekwa, lakini kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa hamna uzio. Lakini hata hivyo bado mateja wanaingiaga huko, wanalala, wanaoga, wanajisaidia. Ya ndio bahari ya Hindi. Kama unaona hii ile ni boti ya asubuhi inaondoka, ile ni Kilimanjaro. Kilimanjaro 3 sio Kilimanjaro ngapi, lakini ile ni boti ya Bakhresa ile. Naenda Zanzibar, hii ni asubuhi kama unavyoiona ile. Kituo cha inaitwa kituo cha posta ya zamani, kituo cha mwendokasi hichi. Gari itasimama hapo, watu wataingia. Unaona watu wanakuwa kwa ndani kama unavyoona. Watu wanaingia, unakata tiketi unaingia, unasubiria kwa ndani. Nauli ni 750. Imepanda juzi kati, ilikuwa ni 650, 700 kutoka Kivukoni mpaka Kimara. Kuendelea huko mbele nadhani kuna nauli nyingine, lakini common price ndio hiyo ni 750 kituo hadi kituo. Hata ukitoka feri mpaka Manzese au wapi, nauli ndio hiyo hiyo 750. Yeah, huku tunakuelekea huku ni feri Kivukoni, tunaita Kivukoni kwenda Kigamboni. Kwa huku tunakuelekea sisi ndo bado, yani hatua chache tu ndo mwisho wa hii mwendokasi, yani sehemu inapoanziaga mwendokasi tunafika ni feri Kivukoni, yani kwenye soko la samaki Kivukoni. Mtu anasema Kivukoni kwenda wapi? Kwenda huko Kigamboni huko. Kigamboni kama ka sehemu kamejitenga fulani. Ilikuwa sehemu ya kusubiri gari zamani ya pembeni hiyo. Kwa hiyo unaona watu wanakuja wengi, wanakuja mjini wametoka Kigamboni hiyo. Na kuna wengine wanaenda wanavuka maji waende upande wa Kigamboni, masuala ya ujenzi na different activities of course. Hili ni kanisa lingine kuu la mbele unavyoliona la Waluterani. Yaani makanisa yamejipanga. Waluteri kwa nyuma pale ni Wakatoliki na kwa hapa mbele ni Waluteri. Unaona walivyojipanga. Kwa hiyo hizi ni headquarter za Waluteri. Wote wamejipanga Posta. Kwa nyuma pale ni Wakatoliki ambao St. Joseph, na kwa hapa mbele ni Waluteri wamejiweka. So this church zimejinani. Ngoja tu explore kidogo hii bustani ya Posta. Hii ni bustani maarufu sana. Let's check it out a little bit. Tuangalie kidogo hii bustani. Watu wanapenda kupumzika hapa. Hii bustani ilikuwa na watu wengi sana kipindi serikali bado, yani wizara za serikali ziko hapa, ilikuwa ni very busy garden. Sasa baada ya Magufuli kuhamisha wizara zote, so imekuwa so cool. Imepoa sana hii garden. Na hii ndio makao makuu, ofisi kuu za NBC Bank, National Bank, nahitaji benki hiyo NBC, National Bank of Commerce. Nimesahau kidogo. So anyway, turudi kwenye hiyo bustani, ilikuwa busy sana mashosh shushani kama wote, lakini sasa hivi kidogo imepoa. Lakini kipindi wizara ziko hapa, ndio ilikuwa sehemu ya watu kusubiri mishemishe zao mawizarani huko, mavyeti manini, madokumenti, all stuff. So this garden was so busy with a lot of people packed. So hiyo sasa hivi kidogo imepoa poa kiaina, inaga tena mishemishe kivile. Yeah. Kwa hiyo niko bustanini Posta, ndo hapa garden ya Posta ndo hii. Tangia wizara zihame kidogo, Dar es Salaam imepoa poa kiaina, at least vijamu vimepungua, lakini bado Dar es Salaam iko overloaded na watu sana. Bado Dar es Salaam ina watu wengi sababu is a commercial hub of Tanzania. Tusikatae, ndo jiji kuu la biashara Tanzania yetu. Na hii ndo NBC, makao makuu ya NBC Tanzania ndo hapa, ndo hapa. Ya National Bank of Commerce. Ya headquarters za mabenki mengi ziko Posta hapa sana. Kuna headquarters nyingi sana za mabenki benki mbalimbali. Na kwa hiyo ndo makao makuu ya benki kuu ya NBC. Benki kubwa ya NBC sio benki kuu, benki kuu iko mbele kule. Tutafika kule, benki kuu iko mbele kule, majengo pacha, tutafika tu pia. Huu sasa, huu ni ukuta wa kanisa la Waluteri, yani makao makuu ya Waluteri sasa ndio ukuta wao huu. Oh, wamejipanga hapa kama unavyoona.
Huko ni baharini. Tena tuangalie tena bahari kidogo, muonekano wake, na ocean view a little bit. Unaona magari yanakupita huku, ni magari private, magari ya watu binafsi, ambapo unaona magari yapiti huko ni kwa mwendo kasi tu. Gari binafsi hairuhusiwi kupita. Ni only mwendo kasi. Unaona gari binafsi zinapita huku. Yeah, let's check it out ocean view kidogo. Bahari hiyo hapo kama unavyoiona. Yeah. Bahari hiyo hapo kama unavyoiona, that is an ocean. Yeah, bahari ya vyombo vilivyokufa wanaviacha humo humo. Anyway, tuendelee na safari yetu. Unaona makao makuu ya Waluteri hayo. Kama unavyoona. Wamejipanga kwa nyuma Wakatoliki, kwa mbele Waluteri. Wote wamejipanga posta huku. Unaona hayo mwendo kasi basi hizi hizi. Kwa mbele ile jengo la maua maua ni makao makuu ya benki, na zile inaitwa BOA sijui hiyo benki. So kwa hiyo mabenki mengi huku ndo headquarters zao wameweka. A lot of banks, benki nyingi sana zimeweka ma headquarters huko posta huko. Yaani makao makuu ya benki moja, nadhani ni BOA bank hiyo kama sikosei. Kama unavyoona huku magari binafsi, huku kwingine mwendo kasi tu. No private car is allowed to pass. Na huu ni ukuta wa Waluteri. Na